Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba mkoa, viongozi wa Simba wilaya, viongozi wa tawi la Simba Kimanga Darajani, mashabiki wa Simba, itifaki imezingatiwa. Ubaya. Asanteni sana kwa kunialika na kutualika kuja kuzindua tawi lenu hili la Kimanga Darajani. Lakini hongereni vile vile kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha tawi lenu. Mchakato AWDJ hela yako nayo mimi. Mchakato umechukua miaka 3, ni ishara ya kwamba haukuwa mchakato mwepesi, umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini hatimaye tumefika safari yetu ya kufungua tawi letu hapa Kimanga. Sisi malengo yetu ni kuona matawi ya Simba yanatamalaki nchi nzima. Tunapenda kuona tunapokatiza barabara kuu kunakuwa na matawi mengi ya Simba. Kwa hiyo hapa Kimanga tuone kuna tawi, unapoelekea hadi kufika Kisukuru kote tuone kuna matawi ya Simba, tena matawi yaliyokuwa hai. Lakini Tabata hii ni eneo kubwa kweli kweli. Tunahitaji kuwa na matawi mengi hapa Tabata ili tutengeneze ngome kubwa ya Simba katika eneo lote hili la Tabata. Kwa hiyo tawi hili ni mfano. Kuna tawi la Kisukuru tulizindua mwaka jana, ndio Mwajibe? Tulizindua mwaka jana. Tunataka kuona matawi mengi maeneo haya ya Tabata yanaanzishwa na yanakuwa, tuwe na matawi mengi, lakini lengo ni kuwa na umoja wa matawi ya Simba Tabata. Kwa hiyo matawi yote ya Simba hapa Tabata tuwe na umoja wetu ambao tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Tabata yote kuanzia Dampo kuja Kimanga kwenda Kinyerezi, Kisukuru, Kifuru, yote kuwe na umoja wa matawi ya Simba ambayo kazi yetu itakuwa ni kuipambania na kuipigania Simba Sports. Na mimi ndio nitakuwa mlezi wa matawi ya Simba Tabata. Iko cheo nimejichagua mwenyewe, mkurugenzi wa matawi Hamisi Kisiwa, kwa sababu ni tena, kwa sababu mimi naishi huku Tabata, kwa hiyo matawi yote yatakuwa chini yangu mimi kama mlezi, lakini kila mtu atakuwa na tawi lake, lakini tutakuwa na mwamvuli mmoja wa umoja wa Simba Tabata ambao jukumu letu kubwa itakuwa ni kuipigania timu yetu ya Simba Sports Club. Umeridhia? Imepita hiyo. Na uzuri viongozi wa mkoa wako hapa, kwa hiyo washautambua umoja wetu wa matawi ya Simba Tabata. Ndugu zanguni, hili ndo tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa.
Na hiyo ndiyo asili ya Tabata. Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata. Na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani ba. Na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi, tungekuta wanachama wote wako chaka. Hiyo ndiyo Tabata. Ni vema mzee Kisiwa ukawajua watu wako na hulka zao. Wewe umezoea Buguruni, sasa hii ndiyo Jamhuri ya Tabata. Watu wanakula nchi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tabata ndiyo sehemu pekee baa zao huwa hazifungwi. Ndio maana hii shughuli inafanyika hapa. Na sasa hizi watu bado wako sawa sawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kupendeza. Hao ndio watu wa Tabata. Lakini sio kesi, ndio maisha tuliyochagua. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, tuendelee kujipongeza, tuendelee kumwagilia moyo. Lakini jambo la msingi ambalo ningependa kusisitiza watu wa Tabata, watu wa tawi la Simba Kimanga Darajani, ya kwamba tarehe 19 tuna jambo letu muhimu wana Simba. Tarehe 19, tarehe 19 kuanzia majira ya saa 10 jioni kuna kodimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club, tuna jambo letu pale. Tuna kazi ya kwenda kumkaanga mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumkamua mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumnyonyoa mtu tarehe 19. Tarehe 19 tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherekea kazi kubwa ambayo itakuwa imefanywa siku ya Jumamosi yake. Ndugu zanguni, asante. Ndugu zanguni wana Tabata, Jumamosi tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii. Na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa na tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ushindi dhidi ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona ya kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo halipo kwa wachezaji peke yake. Mwenyekiti, mziki wa bei rahisi huu au wa mwana Simba mwenzetu?
Mmempa tenda kwa aibu. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira ya kupata ushindi ipo, lakini ushindi huu hauwezi kupatikana bila wanasimba wa Kimanga Darajani kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 19. Wanasimba, tufanye kila kinachowezekana, tujiandae kuanzia sasa, tununue tiketi zetu kuanzia sasa. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na VIPA ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zinawahitaji na kuwasubiri wanasimba. Tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, twendeni tukaandikishe ushindi kwa pamoja wanasimba. Tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari itaanzia hapa hapa kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo Benjamin Mkapa, umependeza, twende kwa pamoja tukaandikishe ubaya ubwela. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya moja kati ya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubaliana, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnaishi kwa kuheshimiana, na vikao vyenu msifanyie hapa, sababu baadaye mtavurugana. Mtu akishakuwa yuko sawa sawa, tafuteni sehemu ya ofisi mkafanye vikao vyenu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu Kinyago, amekuwa mpambanaji muhimu kwenye harakati zetu mbalimbali za hamasa. Kila tunakoenda, kwenye jua, kwenye mvua, Kinyago tuko naye kuhakikisha kwamba anaipambania Simba yake, na tungependa kuona mashabiki wengi kutoka tawi la Kimanga Darajani na wenyewe wanajumuika nasi kwenye harakati mbalimbali za kuipigania Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Simba Sports Club aje kutupa wosia wake na hotuba yake. Lakini kabla sijamaliza, mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale imenichanganya vibaya vibaya. Hebu sogea kidogo hivi. Ewa. Msimamishe shemeji yenu.
Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo kama yuko na mwenzie hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia, imenibidi niseme ukweli. Tukutane Benjamin Mkapa. Mzee Kisiwa, karibu.